Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Shani ametueleza baada ya kupata taarifa za kifo cha mama yake. Mama ndo kila kitu katika maisha yake. Mama ndo kila kitu katika familia. Shani anatuambia wao wapo wanne, sasa yeye ndo dada, yeye ndo wa kwanza, yeye ndo anaonekana kila kitu. Lakini Shani anasema pengine katika yote hayo kusiwe na kikubwa ambacho kinanifanya mimi nikikumbuke kwa mama zaidi ya sauti yake imekuwa ikinipa tabu masikioni mwangu sana. Mama aliniambia, liwe jua, iwe masika, nyakati zozote ngumu, usije kufikiria kuwaacha wadogo zako. Hii ni kauli ya mama alizungumza, naikumbuka sana, inapata nafasi katika masikio yangu sana. Unajua sisi ni watu wa hali ya chini sana. Baada ya kupata taarifa za kifo cha mama, msiba, naweza nikashare na wewe mpaka leo hii, yeyote unayenisikiliza, hakuna kitu unachokichukia kama umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Kwa namna tulivyomsitiri mama, tulivyompumzisha mama, kiukweli kabisa, picha kila siku inanijia. Hatukumtendea haki, hatukumfanyia yaliyo mazuri kabisa, kwa sababu hatuna kitu. Hatuna kitu kwa sababu walio hata kumsapoti kwenye msiba ni watu wachache tu waliokuja, wachache sana, ambao ni watu tumekuwa tukiwaomba hata msaada, nao pia wana maisha magumu. Kwa hiyo ni msiba ambao hata kuzungumza kuhusu vile vitu kwa ajili ya marehemu tulishindwa, kutokana na imani yetu tulishindwa kuvinunua. Sehemu ambayo mama tunaenda kumpumzisha ni kama vile tumeenda kumtupa tu. Yaani ni mazingira magumu sana. Nakumbuka hata bebeo ambalo tulimbebea mama. Nakumbuka mmoja wa ndugu zetu akasema hivi, mnapotumia ili shuka na nyie huko ndani hamna hata shuka la kulalia. Ni kweli ndani sisi godoro lenyewe kulitizama ni tabu. Mimi kwa macho yangu nikashuhudia lile shuka ambalo ndo lilikuwa limemzungushia mama, yani mwili wa mama yangu. Ilibidi lile shuka tena lifunguliwe lirudi nyumbani. Najaribu kukueleza hali halisi ya namna ambavyo tulimstiri mama. Picha inapokuja kwangu hata mimi sikupenda. Lakini utazungumza nini? Una nini cha kuzungumza mbadala wa hicho unachokiona? Maisha ni magumu, hali ni ngumu. Lakini tulimaliza. Kuna misiba ambayo baada ya kutoka makaburini labda huwa watu wanafika nyumbani kwa ajili ya kupata chochote. Lakini kwetu haikuwa hivyo. Kwetu yani msiba, kuzika, kutawanyika. Hii ndio hali halisi ya maisha yetu. Nakumbuka hali hii na kuuchukia umaskini. Hii yote ni kwa sababu ni maskini. Tunapolala, tunapoishi, hii yote ni umaskini. Lakini tuliweza kumpumzisha mama na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Lakini asikwambie mtu, tangu siku mama alipokata kauli, maisha yangu yalianza kubadilika. Shani anasema tangu siku ile pale hospitali mama alipokata kauli, siku hiyo ndipo nilipoanza kuona maisha yamebadilika. Mamangu alikuwa anafanya shughuli ya kuchoma mandazi. Alikuwa anatengeneza mandazi na alikuwa anauza kwa shilingi 50, na tulikuwa tuna wateja wengi sana. Maisha yalianza kuwa magumu. Utamfuata nani? Waliotuzunguka kama ni majirani tushazoeleka, sisi ni watoto wa maskini. Yani ukienda mara kwa mara wao pia unasikia wanazungumza kabisa, wanasema jamani, sisi wenyewe jana hatukuwa vizuri, chakula hakitoshi. Hali ilizidi kuwa ngumu. Ndipo nikakumbuka kitu. Nikasema laiti ningekuwa nakaa karibu na mama napomtazama napotengeneza mandazi, pengine nami ningeanza kutengeneza mandazi kama ya mama. Nilikuwa nakumbuka, napokumbuka moyo wangu unauma sana. Nikueleze ukweli kabisa, mimi Shani ilinibidi nisimame kimasomo. Niliacha shule kwa sababu wadogo zangu inanibidi mimi ndo niwatazame. Hakuna mtu wa kututazama sisi tena zaidi ya mama tu, kipindi cha uhai wake. Mimi ilibidi nikae karibu na dogo zangu kupambana, lakini maisha ni magumu. Ndipo ilibidi nitumie, kuna pesa kidogo ilikuwa ipo, mama alikuwa anaweka akiba yake, ni kidogo sana. Nikaenda kununua vitu vya kutengenezea maandazi, namaanisha unga wa ngano kama mtaji, nayo haikutosha, lakini nilijitahidi kuibana bana ili na mimi nitengeneze maandazi niweze kuuza, nifanye kile kile nilichokuwa nakifanya mama. Sasa nitafanya nini? Nitafanya kitu gani? Kwa sababu wadogo zangu wananitazama mimi na mimi ndo dada. Na kiasi chenyewe nikikutajia utashangaa, ni shilingi 7,000. 7,000 hiyo tu ilibaki. Mama alikuwa ameweka mbali sana. Piga hesabu kwa shilingi 50 50 mpaka ifike shilingi 7,000. Hicho ndio kiasi kilichokuwepo. Lakini nilikiona kingi sana. Kwa nyakati hizo nilikiona kingi sana. Nikasema sitatumia chote, nitakibana bana. Mtaji huu ni mkubwa sana, nitajibana bana. Nikajibana bana, nikatafuta hivyo, nikaanza kupika mandazi. Nafikiri ni rahisi. Nilitengeneza mandazi vile vile ambavyo nilikuwa namtazamaga mama, ingawa si kwa upana ama kwa ukubwa ambao mama alikuwa anafanya, lakini nilikuwa natengeneza kwa hisia, kwa kumbukumbu. Mama alikuwa anakanda hivi hivi na hivi, nikatengeneza mandazi. Lakini haikuwa rahisi. Kuna msemo unasema kwamba mtu akiondoka anaondoka na kitu chake, au mtu akiondoka anaondoka na jambo lake. Hiki mimi nilikiona. Wateja hawakuwa wengi. Sasa haya mandazi nilikuwa nikipika mara kwa mara, na ndio ambayo sasa nategemea niuze yaishe ili tupate unga wa kula, kupika chakula, kupata ugali, tupate mboga kupitia haya mandazi. Lakini ikafika kipindi mandazi yakawa yanalala. Sasa unajua mandazi yakibaki, ina maana mtaji unakatika. Ina maana kesho utanunua na nini tena vitu vya kupika? Hali ilizidi kuwa ngumu. Nakumbuka wateja walikuwa wakilalamika, wengine nikisikia kabisa wakisema, unajua watu wanazungumza maneno mengi sana. Watu wakawa wanasema, jamani, huyu anapika mandazi hata si kama mamake. Mandazi mabaya, mandazi mabaya. Hatununui tena, mandazi yake ni mabaya. Watu walikuwa wanazungumza kauli kama hizo. Lakini nikasema hawa watu laiti wangejua, yani kupitia shilingi 50 yao ndio ambayo inatulisha sisi. Wangetusapoti, wangetusaidia.
Lakini kama unavyojua, kwa kuwa yule mtu alikuwa akitengeneza yale maandazi hayupo, amelala. Mama yetu amelala. Kwa hiyo hali ikawa ngumu. Biashara hii mtaji ukakatika, hakuna kilichosalia tena. Tukaanza tena kuombaomba. Tukaanza kuombaomba. Mimi nikamwambia mdogo wangu anayenifuata, nikamwambia na wewe pia acha shule. Wabaki wawili ambao tutawatazama. Hali kila siku inazidi kuwa afadhali ya jana. Nikamwambia na wewe acha shule, tuwatazame wawili au wadogo. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nyakati hizi unajua tofauti na sasa hivi tunasema elimu bure, lakini kwa nyakati hizi utanunua kila kitu. Utalipa ada, utanunua uniform, utanunua hiki. Kwa nyakati hizo. Sasa kwa pesa ipi tunaoipata? Ilibidi nimwambie mdogo wangu nawe pia acha shule. Tubaki kuwatazamia hawa wadogo, hawa wawili. Maisha yakaendelea. Lakini nakumbuka siku moja yule kijana ambaye tunamuita houseboy, ambaye alikuwa akija sana, alikuwa ni rafiki mkubwa wa mama, lakini pia alikuwa akimuungisha mama maandazi. Alikuja kututazama. Akasema, nimeishi vizuri na mama yenu. Yaani kukaa kimya tu nisije kuangalia huku nyumbani mpo vipi tangu kipindi mama yenu ameondoka. Na ningekuja mapema, lakini kazi zimekuwa nyingi sana. Kazi zimekuwa nyingi Shani. Mnaendeleaje hapa? Nikamwambia kama unavyoona hali ni ngumu sana. Kweli huyu kaka alituonea huruma. Nguo tulizovaa ni nguo ambazo zimechakaa. Maisha ni magumu kweli kweli. Akatutazama. Akasema, najua niliishi vizuri na mama yenu sana sana. Na wakati nipo na mama yenu, stori zake nyingi ni kukuhusu wewe, hasa wewe Shani. Alikuwa akipambana kwa ajili yenu, akisema anataka kuweka msingi mzuri kwako. Lakini naamini kabisa mpaka umauti umemfika akiwa bado hajafikia katika lengo lake la kuhakikisha kabisa amewaacha nyinyi katika mstari mzuri. Lakini mimi pia sina kikubwa. Huyu kaka aliingia mfukoni kwake akatoa shilingi 30,000. Akasema, najua binadamu tulivyo, hakuna mtu atakayekuja kukuungisha maandazi. Na mimi maneno nishasikia huku mtaani, wanasema maandazi yako ni mabaya, hujui kupika kama mama. Lakini ngoja nikutie moyo. Sasa hivi wewe kipindi cha mamako alikuwa anapika anauzia hapa nyumbani, kwa sababu yawezekana watu wamemzoea, soko lake lilikuwa kubwa. Sasa hivi tengeneza tena maandazi. Nikamwambia hapana kaka, maandazi tena hawataki, hawanunui. Kaka akasema ngoja nikushauri kitu. Sasa hivi hawataweza kukuungisha kwa chochote kwa sababu testi yako washaiona. Na kama ulikuwa unakula yaliyo bora zaidi ya mama yako, ya kwako wewe hawataweza kuyapenda. Katafute soko lingine. Tengeneza mandazi, peleka shuleni. Tengeneza mandazi, sasa hivi usiweke tena nyumbani. Tembeza. Tembeza ukatafute wateja wapya ambao hawakuwahi kula mandazi ya mama. Ina maana hawatajua kama kuna tofauti kati ya testi yako na testi ya mama. Kwa hiyo wewe ukatengeneze mandazi, uuze kwingine. Hapa tena hawataweza kukuungisha. Lakini ndivyo tulivyo binadamu. Ndio hivyo tulivyo binadamu. Wala usichukie. Chukulia tu kawaida, utaweka wangapi kwenye moyo? Naomba uitumie pesa vizuri. Hiyo ilikuwa ni akiba yangu. Na ni moja ya support nimeitoa kwa sababu nimeishi vizuri na mama yenu. Mshinde salama. Huyu kaka aliondoka. Tulishukuru sana kwa kutukumbuka. Tulishukuru kwa kutuona, hata sisi pia tumeonekana. 30,000 ni pesa nyingi sana. Tumeonekana. Kwa pamoja niliwashika wadogo zangu, tukakumbatiana kwa pamoja, kwa sababu mama alisema tuzidi kupendana, na akasema mimi kama dada nisije hata siku moja nikawaacha wadogo zangu.
Haya anatueleza Shani katika safari ya maisha yake. Shani anazidi kutueleza. Shani anasema, siku zikasogea nami nikafanya vile ambavyo huyu kaka alinishauri, na kwa sababu alinipa kiasi cha pesa, nami nikaanza kukitumia kidogo kidogo kwa ajili ya kupambana. Hata hapo napo pia mambo hayakuwa marahisi. Yasikia haya na kueleza. Maisha ni magumu eti. Maisha ni magumu sana. Bado mambo yalikuwa ni magumu. Nilikuwa ninatengeneza mandazi napeleka shuleni kama kaka alivyonishauri. Nilikuwa pia natembeza, lakini bado watu si wateja si kama wanavyofikiri. Biashara ni ngumu. Kwanza staili ninayouza mimi mandazi wengi wanauza. Bei ni hii moja. Alafu katika masoko ambayo nilikuwa nikipita pia kutembeza maandazi yangu, pia kuna watu ambao walikuwa washateka soko, nao pia walikuwa wakipita. Mwingine anakwambia shapita, tushachukua. Nasononeka, narudi na maandazi tena nyumbani. Kazi ni ngumu hii. Ni ngumu sana. Mimi hali ikazidi kuwa mbaya. Natengeneza maandazi, pesa nazidi kutumika, lakini hamna kinachopatikana. Lakini hali ilivyozidi kuwa mbaya pia ile pesa nayo ikaanza kupotea. Yaani ikapotea, ikapotea kwa sababu mnafanya biashara zinabaki zinalala. Unajaribu kufanya kitu kingine pia kinakuwa kigumu, mambo hayaendi. Na mimi ndio dada. Nakumbuka siku moja majira ya usiku, tukiwa kwenye hiki kichumba chetu, kichumba kimoja. Nashukuru Mungu wazazi walijenga hiki ni kichumba kimoja ambacho yani ukiingia kwenye hiki chumba kuna kila aina ya uzito. Yani hakuna kitu. Chumba chenyewe hiki hata ukisema unaweka kuku hata 30 sidhani kama wataenea. Chumba ni kidogo sana. Nacho pia tuliambiwa kwamba tumejenga kwenye mkondo wa maji, yani mabondeni. Nikiwa nipo na wadogo zangu. Wadogo zangu walikuwa wameshapotelea usingizini. Mimi likaja wazo la kuwatoroka. Yaani nitoroke kwa sababu hali ni ngumu. Napozidi kukaa hapa hali ni ngumu kweli. Maisha yaliendelea kuwa magumu kwa sababu kila kinachokifanyika kinakuwa kigumu sana. Siku hii majira ya usiku mimi nikajiandaa kutoroka. Lakini wakati nataka nishike mlango nitoke, nakumbuka sauti, nilisikia sauti. Nikasikia sauti ndani yangu inawaka moto ikiniambia, liwe jua iwe masika, usije ukawaacha wadogo zako. Hicho kidogo utakachokipata kula na wadogo zako. Wewe ni dada. Hii ni sauti ya mama yangu. Naikumbuka sana. Nilipoikumbuka hii sauti nililia kwa uchungu. Hata nikasema, kwa nini maisha yamekuwa magumu hivi? Ni kweli, kumbe kuna nyakati tunatakiwa tuwe karibu na wale watu wetu wa karibu katika ujuzi wa vitu vyao. Mimi nililia kilio cha kujuta na cha uchungu. Nikakumbuka kipindi kile mama alichokuwa akiniambia, we Shani, ni mtu ambaye hutulii nyumbani, unarukaruka. Hutaki kuangalia ninavyopika maandazi. Hutaki kujifunza. Nilikumbuka sana. Nikasema huenda ikawa ningekuwa namtizama mama anavyopika maandazi, yamkini maandazi yangu yangepata soko. Ningekuwa napika kwa umaridadi kama mama alivyokuwa akipika. Ndivyo ilivyo hata kwa watu wengine sasa hivi. Unajua, tunapokuwepo karibu na watu wenye vitu fulani, wenye ujuzi fulani, tunajua labda wanaishi milele. Na kipindi wanachoondoka machoni kwetu, tunaanza kupata tabu. Tunatamani hata tungekuwa karibu nao tupate sehemu ya ujuzi wao, tukiamini hata sisi pia ungetusaidia. Nililia kilio cha uchungu. Nikasema, mama, mbona umetuacha? Mbona umetuacha kipindi ambacho bado tunakuhitaji? Mama, tunakuhitaji.
Kwa nini mama umeondoka? Maisha ni magumu. Kesho watoto watakula nini? Kweli pale ndani sina hata shilingi 10. Nawaza kukipambazuka tutakula nini? Na watoto wanaposikia njaa huwa wanalia sana. Mimi nililia kwa uchungu, nililia sana. Nakumbuka palivyopambazuka tulipata mgeni. Huyu kaka alikuja kututazama tena. Akasema mnaendeleaje? Kamwambia sisi tunaendelea vizuri lakini hali bado ni ngumu. Huyu kaka akasema pole sana, nimewaletea hizi mboga. Tukasema jamani, yani kama ulijua sijui tungekula nini leo. Huyu kaka akasema msijali, nimeleta pia na unga, mtapika ugali. Lakini huyu kaka ghafla alinieleza jambo ambalo nilisikia huzuni. Akaniambia, Shani, nimekaa kwa huyu bosi wangu, ni mtu ambaye ananidhulumu sana. Amekuwa ni mtu sasa hivi ambaye anaanza kuniletea janja janja nyingi. Sasa Shani, mimi nimekuja kukuaga, mimi narudi kwetu Moshi. Naenda kuangalia tena mambo mengine. Hapa nahisi napoteza muda. Unajua sisi Wachaga hatupendi kukaa sehemu kwa hasara. Kwa hiyo natamani nirudi tu nyumbani nikafanye biashara huko huko Moshi. Tafuta hata ka frame sehemu, nina kamtaji kangu nimekakusanya hapa kuliko niendelee kukaa kwa huyu mama hapa. Huyu bosi wangu ni mtu ambaye ananitumia vibaya sana. Mimi sitaki kukaa tena hapa. Kauli hii iliniumiza sana. Lakini kaka akasema msijali, ngoja nikapambane huko. Mambo yakiwa mazuri nitawakumbuka siku moja. Kauli hii huyu kaka alituaga, na kweli huyu kaka aliondoka. Baada ya huyu kaka kuondoka, miezi imepita karibia 6. Jamani, maisha ni magumu. Unajua inafika hatua unaamka asubuhi, tunaamka asubuhi hatujui tunakula nini. Kwa wakati mwingine tunaweza kubangaiza tukala kwa watu. Lakini nyakati nyingine pia tukakoroga uji tukanywa. Asikwambie mtu, njaa ni mbaya sana. Kibaya zaidi watoto ni wadogo. Yaani wakisikia njaa wanalia, wanalia, yani unatamani utoke huko ndani. Unatoka ndani unasimama hapo nje. Unatamani kuangalia kwa jirani hata uende kuiba hata viazi vitamu, viazi vya kuchemsha. Nije niwape watoto. Kwa sababu maisha ni magumu eti. Hatujui tuende wapi. Ndipo safari yetu ya kuwa chokora ikaanzia hapa. Jamani, tulianza kutangatanga mitaani. Nguo zetu ni chafu zimechanika. Hali yetu ni duni, duni kabisa. Sisi kila muda macho yetu yanatawaliwa na machozi. Ni machozi kila kukicha. Nitafanya nini? Katika hayo yote kuna nyakati tunashauriwa, unakutana na mtu kijana anakuambia nataka nikusupport. Lakini ukimgundua kumbe ni kijana ambaye anataka kunichezea, especially sisi watoto wa kike. Basi huwa nakwepa. Yaani maisha ni magumu. Wengine wanasema utakufa na hivyo na watoto nyuma yako utakufa, watoto watakuua. Mtoto ana watoto, utakufa. Yote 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 nilikuwa nayapata. Yote nilikuwa nakutana nayo. Maisha ni magumu sana. Haya maisha ni magumu, maisha ambayo tunapambana wenyewe. Lakini siku moja nikiwa nipo hapa nje, hatujui tutafanya nini. Ni mwaka umeshapita. Nikiwa nimesimama hapa nje kwenye kibanda, nikawa nimetazama upande wa pili, yani na upepo tu, tushatembea tumechoka, tupo hapa. Macho yetu yameingia ndani, yani tuna njaa. Nakumbuka siku hii nilisikia mtu ananiita, Shani, Shani. Mimi nikageuka. Huwezi amini mtu niliyemtazama, mtu alikuwa akituita ni yule kaka. Yule kaka houseboy, yule aliyesema na kwenda Moshi. Sasa hivi ni mwaka umepita, kwa kipindi chote tupo tunateseka.
Huyu kaka nilivyomtazama tu kwa haraka haraka, ni kaka ambaye kavaa smart, yani kavaa smart. Nikamwambia umerudi za siku? Kaka akasema mnaendeleaje? Nikamwambia kama mnavyotuona. Kaka alilia, yani unaona mwanaume analia. Yes, huyu kaka alitoa machozi kutuona. Akasema jamani, mmechoka sana, mmekonda sana, mmechoka sana, poleni sana, poleni sana. Wale wadogo zangu waliposikia sauti ya huyu kaka walitoka mbio wakaja kumrukia. Leo tutakula, leo tutakula tena. Tumekaa na njaa siku ya pili anko, tumekaa na njaa siku ya pili anko. Mimi siwezi kuvumilia, machozi yananitoka. Huyu kaka akasema nimekuja. Mimi sio mtu ambaye niliishi vibaya na mama yenu, niliishi naye vizuri. Wema wake natamani nitende jambo katika maisha yenu. Haya anatueleza Shani. Ni nini Shani anataka kutuambia? Naomba siku ya Jumatatu tukutane hapa, rafiki yangu kipenzi ambaye umeamua kusikiliza mikasa, lakini kumbuka, yani maisha ya halisi na ya kweli ambayo ndugu zetu napitia. Nilikuahidi na kuambia kabisa katika mikasa mizuri ambayo inakupaswa ufuatilie taratibu taratibu.
Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Ni mkasa wa dada yetu Shani.